Sasa kwa ujumla wake, hoja za ndugu Mwigulu Nchemba kwa ujumla wake na kauli zake zimejengwa juu ya mambo yafuatayo: kuepuka ukweli, wameukimbia ukweli. Kuepuka uwajibikaji, hawataki kuwajibika. Kupindua masimulizi, kutengeneza masimulizi ya kufanya hadaa, manipulation. Kuweka lawama kwa wananchi, wanawabebesha lawama wananchi badala ya wao kuwajibika kwamba walitakiwa kusikiliza. Kupunguza ukubwa wa maafa kwa kutoa takwimu zisizo sahihi na kwa kutosema waliouawa na kujeruhiwa ni wangapi. Kuendeleza siasa za hofu na kutengeneza madui wa kufikirika. Hakuna sehemu ambapo ndugu Mwigulu alikiri makosa au kutaja hatua za kurekebisha mifumo iliyosababisha maafa haya. Msimamo wa Chadema. Msimamo wa Chadema katika tamko hili tunasisitiza mambo yafuatayo bila kuyumbishwa. Kwanza, tunahitaji tume huru ya uchunguzi wa kitaifa na kimataifa isiyohusisha watendaji wa serikali na majaji ambao mara kadhaa tumeona wamekuwa ni futio la uchafu wa serikali. Jambo hili tunalisisitiza sana. Tunalisisitiza sana ili litusaidie kutukwamua hapa tulipofika. Tume huru ya uchunguzi wa kitaifa na kimataifa. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani na Watanzania wote tutatoa ushirikiano kwenye hiyo tume huru ambayo tutajiridhisha na kujithibitisha wote kwamba tume hii ambayo itakuwa imetengenezwa ya kitaifa na kimataifa ni huru na ina uwezo wa kuchunguza na kutoa taarifa ambayo itaaminika mbele ya Watanzania na mbele ya jumuiya ya kimataifa. Jambo la pili, tunahitaji serikali bila kupepesa macho itoe orodha ya waliouawa, waliopotea na waliojeruhiwa. Watanzania wanajua ukweli. Kwa hivyo tusiwafanyie bla bla. Ukweli huu ndio utakaozalisha uwajibikaji, na uwajibikaji utazalisha uwazi, na uwazi ndio utakaosababisha watu kukaa mezani na kuzungumza mustakabali wa taifa hili. Truth, accountability and reconciliation. Lazima pawepo na ukweli. Ukweli uwekwe mezani. Wameuawa wangapi? Ukweli uwekwe mezani. Tukiyakwepa haya, tukiikwepa hii oda niliyoisema, ukweli, uwajibikaji, uwazi na mazungumzo. Tukikwepa hii oda, tukakimbilia mazungumzo hivi, hatutalikwamua taifa hapa tulipofika. Kilichotokea katika taifa hili ni historic. Haijapata kutokea. Haijapata kutokea. Kwa hivyo ni vyema tufuate hiki ambacho tunakishauri. Orodha iwekwe wazi, tuomboleze na waliofiwa na ndugu zao, waliopotezwa ndugu zao, waliojeruhiwa. Na huu ni wajibu wa kisheria kwa kuzingatia haki za binadamu. Jambo la tatu, ni lazima pawepo na uwajibikaji, kusimamishwa kwa maafisa usalama waliohusika na operation mpaka uchunguzi huu ukamilike. Maafisa wote wa usalama ambao walihusika na operation hii kwa kutoa amri, kwa kushiriki field, mpaka uchunguzi ukamilike. Tunayazungumza haya, tunazungumza mambo haya kama msimamo ambao tunaamini utatusaidia kulikwamua taifa hili. Kwa hiyo haya tunayozungumza yasichukuliwe kama ni pressure tu isiyo na maana. Ni msimamo ambao sisi tunaamini, ambao sisi tunaolipenda taifa hili. This is our beloved country. Tunaolipenda taifa hili, kwamba haya yakizingatiwa basi yanaweza kutukwamua hapa tulipofika.